Kumpokea Mr. Paul Brand straight from Dubai, amekuja hapa tuzungumze naye maili matatu akiwa amepatana na Horse Cargo, tuzungumze naye maili matatu hapa. Paul Brand, inakuaje?
Bana fresh.
Uko vizuri?
Noma.
Ah, bwana hongera na karibu sana Tanzania mzee.
Ya, asante. Tanzania kuzuri, hakuna joto.
Okay.
Hakuna joto kabisa.
Tuhadithie kwanza mambo ya Dubai mzee wangu.
Dubai ni pazuri sana. Ni Dubai kati ya miji mikubwa duniani, lakini pia ni miji ambayo imejengeka ya kitajiri, ya kifalme. So vipo vingi sana vivutio ambavyo tungependa Tanzania wengi wajionee. Lakini natamani wengi wafike tu, sio kuhadisiwa.
Si ndio?
Sababu kwenye kuhadisiwa nimepost clip nyingi sana za Dubai, nadhani watu wengi wameona, si ndio?
Sahihi kabisa.
Yeah.
Wewe pia umeenda Dubai na watu wengi wameenda Dubai pia. Kwa tofauti kutoka kwako ni upi na walioenda Dubai wakanadi mambo ya Dubai na mambo ya bidhaa kama vitu kama hivyo?
Dubai watu wengi walikuwa wafahamu, unajua Dubai zipo tatu.
Okay.
Kuna Dubai ya zamani, kuna Dubai ya kawaida, afu na ile Dubai City, ile mji wa kitajiri panaitwa downtown. So umefikia wapi? Unakula wapi? Ofisi ziko wapi? Mimi nimefikia downtown, Burj Khalifa kule.
Okay.
Kwa sehemu nyingi ambazo influencer wengi, wasanii wengi hawaendi wala hawapati nafasi ya kukaa, lakini pia kupata nafasi ya kuwa na ndugu Dubai au kuwa na bosi ambaye anaishi Dubai. Mi bosi wangu, bosi wa Uzikawa anakaa Dubai.
Eh bwana.
Anakaa tena, anakaa mji fulani hivi unaitwa Abu Dhabi. Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Abu Dhabi huko ni ndio mji mkuu kama Dodoma kwa kule Dubai.
Okay. Kwa hiyo wewe umeenda Dodoma ya town.
Yeah, nimeenda Dodoma, nimekaa sit, alafu pia hotel nilofikia Dubai.
Ya Dubai kumradhi.
Kwa ni Dubai, ni mimi nimeenda Dubai ya kisasa, ya kitajiri, limesha maisha ghali.
Okay.
Nimekaa siku nyingi pia kwa muda mrefu sana. Lakini pia nilikuwa na post matukio yote. Na bado kuna matukio nitazidi kuyaposti nikiwa Tanzania.
Eh bwana, naona matukio yako fujo ni nyingi kule katika ule mji.
Fujo zilikuwa nyingi sana na ndio maana nimeambia mimi Dubai niloishi ndio Dubai ni nyingine na bado narudi. Narudi na sema nipate emergency kidogo kesho nenda Katoro, nina shughuli Katoro. Baada ya hapo nitaenda Dubai, nitaenda China, nitaenda Malaysia, nitaelekea. Lakini pia tunaandaa visa kubwa na kidunia, visa ya Marekani. Labda niseme tu maana nilikuwa nataka niseme lakini naona niseme tu.
Okay.
Ndio visa ngumu sana lakini ndio visa ambayo tunapambania. Kuna Urusi pia nitaenda Russia huko. Kwa bado mambo ni makubwa lakini pia nimepata dongo nene ambalo ni la kumshukuru Mungu na la kitofauti. Nitafutie influencer yoyote Tanzania hii ambaye alishawahi kusaini mkataba Dubai.
Eh bwana.
Hayupo, wengi wanapelekwa Dubai. Mimi nimeenda kwenye mizunguko yangu ya kawaida, matajiri wakasema anafaa kuwa mtu wetu Horse Cargo, wakaniita ofisini, nikatembelea ofisi zao, ofisi nzuri kuliko ofisi zote za kusafirisha mizigo kule Dubai.
Ndio.
Unajua nimezunguka ofisi zote unazojua, watu wengi wana ofisi lakini ofisi zikoje ndani?
Ndio.
Huwezi ukakuta vifurushi mle ndani, unakuta tuna ofisi za mkurugenzi, vijana, lakini nimefika pale nimefurahi sana, nimesaini mkataba wa gharama kubwa, bei kubwa, yani hela kubwa.
Sawa sawa.
Na naamini hakuna mfadhili cha kusaini mikataba hiyo. Wenzao walikuwa wanapewa vihela vidogo vidogo, baadaye wamepewa dongo, lakini mimi nipewa bonge la
Koma zilikuwa ngapi lakini koma na sifuri sifuri?
Kwanza ilianza tatu. Tatu za kwanza hizo, maana yake hapo ni 800, 800, lakini 800 unaitoa hiyo moja, unabakiza koma mbili, zabaki yani 80 milioni nimelipwa na Horse Cargo. Milioni 80.
Paul Brand, unaenda kuwa influencer wa kwanza kupata fedha nyingi za Kitanzania.
Yeah, ni si. Hizo ni za kawaida kwa Katoro, kawaida sana.
Eh bwana.
Yeah, hizo ni yani hela ndogo sana kwa sababu ukiangalia kazi niliyoifanya Dubai ni mimi nimezunguka Dubai muda mchache, Dubai yote yote nimeimaliza yote kwa sababu nilipewa gari.
Milioni 80.
Alafu bosi hana njaa anytime ananiambia tupo zunguka unapotaka, masoko yote zunguka. Masoko hatujamaliza, tunarudi tena kuonesha tofauti kati ya cargo zingine, yani Horse Cargo na cargo zingine kuna tofauti mkubwa sana.
Si ndio?
Yeah, sisi tumejitolea kutoa huduma wala hatufanyi biashara.
Sahihi kabisa. Sema wakati uko Dubai, ujue Dar es Salaam hapa matukio yalikuwa ni mengi sana. Tunataka kufahamu ukubwa wa iliyotokea Dar es Salaam. Je, alikuwa anafika Dubai?
Simona mambo hayo.
Naona.
Kwanza niwaambie Dubai ipo imegawanyika tena mara 10. Kila mtu sio matatu, kila mtu unajua ule mji bana, nimekuja kugundua watu wa Dubai hawakai pale, wanamjua watu wale wa Dubai Waarabu wenyewe.
Sema tatu tena.
Huko kote Dubai nyingine yote hii wanakaa watu wa nchi mbalimbali. Sasa kila nchi inakuwa inafuatilia watu wake. Mfano kama Deira, Bania Square, wanakaa Tanzania wengi, watu wa Burundi, watu wa Kenya, East Africa.
Okay.
So nimefika pale nimeona na mashabiki zangu wengi sana. So matukio yote mpaka kama tukio la trend sana nimeona kule Bongo ni tukio la Zuchu. Kwanza kupea ile kuzindua ile nani kujua mtoto ni jinsia gani.
Baby shower.
Ndio ilianza kutrend. Baadaye nimeona mtoto ana trend, mtoto mpaka na mimi nilipigiwa simu baadhi. Simu nyingi sana nadhani mnajua simu nyingi sana zitoka kanda ya Ziwa, zingine kutoka Dar es Salaam. Joe time ni hii.
Mpaka nimekuja uone hivi na nimekuja kwa sababu ya shughuli pia ya mtoto.
Eh bwana.
Maana nilishindwa kuelewa nifanyeje, nitume au ni kwamba njoo mwenyewe. Kwa na nadhani muda sio mrefu sana tutakutana nyumbani kwa Simba kumuona mtoto wetu. Na kama unavyojua toka Katoro ni kuchopo, ni kuchapa pesa. Kwa hiyo lazima tunaendeleza kuchapa pesa mtoto.
Si ndio?
Mtoto wa kitajiri huyo. Tokea Tanzania hii imeanza imepewa uhuru, ushakuwa mtoto gani anazaliwa anapata hela nyingi vile?
Sijawahi.
Hayupo, ushakuwa mtoto mwingine.
Sijawahi mimi.
Mimi nimeshangaa kuona Zuchu na balaa yule.
Eh bwana. Sisi tutafahamu tukio Dubai lakini limefika huko.
Dubai, unajua Dubai nimekwambia imegawanyika kila East Africa na watu wake, master wake. Wa Pakistan na watu wake, wa Hindi na watu wengine. Sasa mfano kama kule Dubai watu wengi watu nchi ambayo inafanya vizuri sana kwenye watu kwa watu wengi ni nchi mbili, India na Pakistan. Watu weusi sio sana, wachache sana.
Okay. Si ndio? Unataka kuniambia unaenda kuzidi mzani wa waliotunza zaidi kwenye mtoto wa Platnumz kuliko waliotangulia?
Hapana, kuna viongozi wengi wameenda pale, kuna matajiri wengi wameenda pale. Mfano Joseph Kusaga, waziri wetu wa maji na nini, nani waziri gani wote huyo.
Mkiwa rais wa Zanzibar,
Kuna pia balozi wa Ufaransa nilimuona pia.
Ufaransa.
Kwa hiyo sio vizuri kuwazidi credit. Mimi ni kijana wao, sijui shanga na nyimbo ya pizza ya Ufaransa.
Kwa watu wameenda na dola pale.
Of course dola ni kitu kidogo sana kwa unajua hela, ngoja nionyeshe hela nani? Hela ya Dubai kuna baadhi sio kama na hela. Uzuri sikosagi mimi dola kwenye nani, kuna hela hii ndio hela ndogo kwa kule Dubai. Hii dili ya 5.
Eh bwana.
Ni nguo zawadi. Kama utaenda Dubai utatumia hiyo kununua hata maji ya kunywa.
Eh bwana.
Hiyo ndio hela ndogo kule. Hizo hela zina thamani sana. Buku ya kule ni kama 70,000 na ngapi huko kwetu. Alafu no, mia, mia, elfu mia, mia na kama 70,000 na alafu 1000 ina 700,000. 1000 ya Dubai kule zinaitwa dirham, si dirham. So dirham. So alafu cash ni shida pia kule.
Eh bwana.
Cash haipatikani.
Watafanya transaction mambo ya simu nini?
Mambo ukichomeka visa huku ukatoa cash kule unakata mkataba kubwa sana. Kwa mimi niseme tu Dubai ni pazuri, tumeenjoy na nishukuru Horse Cargo wamenipa deal. Nadhani sasa hivi maporomoko ndio yamekuja kuanza Bongo.
Eh bwana.
Niliwapa muda vijana wajipange, kina kichwa mviringo wote vijana wote hawa wapiga kelele wa mjini, niliwaachia nafasi watambe. Sasa mkubwa kazi nimerudi. Namba 1 karudi.
Si ndio?
Pale nilikuwa na perform East Africa Influencer. Sasa hivi nimerudi kama namba 1 tena Tanzania.
Tia neno mino.
Kwa mambo yanaendelea kuwa mazito sana.
Sawa sawa.
Nadhani Mameni ameshindwa kwenda direct kwenye kukuuliza swali lake. Alienda pale Doto Magari na ametoa kibunda kweli kweli kwa mtoto wa Zuchu. Sasa swali lilikuwa je, utaenda kupindua meza, utaenda kutoa madola zaidi ya Doto?
Na vipi vibunda vilikuwa vingapi? Si ni kama milioni 1, laki tano kwa milioni 1.
Doto eh? Kwa kukisia.
Laki nane. Laki nane. Maana yake hata kutoa 900,000 kutoa milioni basi bado umempindua. Alienda kama chambo. Kwa watu ni tunajua alisapotiwa. Alafu unajua vijana wanatafuta kiki mjini, mzee kama amezeeka. Hana hela. Ni moja kuna siri zao tunazo nyingi wakienda Deira. Wanalipa hela ndogo sana ipo posho kumbe. Hawana mkataba. Hiyo na wanawaibia tu siri.
Wanapewa posho, sio mishahara.
Ma-influencer wengi hawana mikataba kule Deira.
Okay. Inaweza kuwa ngumu kutaja kiasi gani ambacho utampelekea mtoto wa Diamond, lakini for me nilitamani kujua hiyo pesa utakayompelekea mtoto wa Diamond tuanze kukadiria kwa chini ya milioni 10 au juu ya milioni 10?
Siwezi jua maana mimi unajua ni kwamba mimi ni rais wa kanda ya Ziwa kwenye masuala ya influencer, lakini pia ni msemaji mkubwa. Kwa hiyo lazima nisubiri nisikie watasemaje wakubwa. Wanasema tupeleke madola, tupeleke mamilioni. Lazima niongee kwanza na wachimbaji kwanza. Sasa unaenda kuwakilisha.
Si ndio?
Maana mimi naongea na matajiri kabisa, siongee na matajiri uchwara wa huko Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa lazima nipige simu kifika hoteli, niseme tunamchapa huyo mtoto milioni 100 ngapi.
Eh bwana.
Kwa hiyo wachague milioni 100 ngapi tumchape, iza dola au dirham, inaweza kaagizwa kutoka Dubai sasa hivi, ikatoka kutoka Dubai akapewa au yani hata euro. Kwa hiyo tusubiri tuone wachimbaji watasema nini.
Si ndio? Si ndio?
Watu naam.
Ile zawadi umerudi nayo, ile zawadi ya nguo.
Zawadi ya nguo na mambo mengi sasa nakuwa nasahau.
Kuna mtu ulitaka umletee zawadi ya nguo ya ndani.
Alinipa nani? Mdudu mshanga ni mshedede. Upo kwenye begi nadhani uone begi kubwa hilo. Ndio ile begi kubwa jeupe nimebeba ule mdudu ule. Mzito ni mzito, ukiamka asubuhi ukajifunika vile shuka lile.
Ila kwa nini mwenye zawadi alikataa? Mapovu yakamtoka.
Wewe uone.
Hapa. Hapa.